Msafara wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA uliokuwa ukitokea wilayani Tarime mkoani Mara kuelekea mkoani Arusha na Kilimanjaro kupitia Mugumu Serengeti umepigwa mabomu ya machozi katika eneo la Nyamongo na kusababisha watu kadhaa kujeruhiwa. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anayo taarifa zaidi.
Ni maelfu ya wananchi wa Nyamongo, jimbo la Tarime vijijini, waliojitokeza kumlaki Mheshimiwa TunduLissu katika kijiji cha Nyangoto. Askari polisi waliosheheni mabomu ya machozi na silaha za moto wakitumia magari 6 wanafanya kila linalowezekana kuzuia msafara wa mgombea urais huyo usiweze kuingia eneo la Nyamongo Center kusalimia wananchi. Dakika chache baadaye, mkuu wa polisi OCD wilaya ya kipolisi Nyamwaga akawaamuru askari wake kuwatawanya kwa mabomu ya machozi wafuasi wa CHADEMA na wananchi wengine waliokuwa wakisindikiza msafara huo.
Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki.
Kila mtu ni Mtanzania uhuru. Tumechoka haki. Polisi watende haki, wasimame na mtu mmoja. Tumechoka. Freedom coming. Freedom coming.
Kiripoti kutoka Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.